Na tumejikita katika kutekeleza kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid kama kazi zetu zinavyotaka za kutoa msaada wa sheria kwa jamii, na tunategemea kutoa msaada wa kisheria kupitia kutoa elimu kwa umma kupitia social media, lakini pamoja na vyombo vya habari. Lakini pia tutatoa uwakilishi wa mawakili kwa sababu sisi Tanganyika Law Society tuna ofisi 21 ambazo ziko katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na tuna mawakili zaidi ya 10,000.
Kwa hiyo mpaka wote imeenda mpaka kwenye ngazi ya mkoa
Yes, imeenda mpaka kwenye ngazi ya mkoa mheshimiwa.
na wananchi kule vijijini wanawapataje?
Wanatupata kupitia mawakili ambao wako katika mikoa na huwa tunafanya kwa ukaribu sana. Ndio. Yes mheshimiwa.
Na wako kila wilaya, kutegemea taaluma na biashara
Ndio. Hapana mheshimiwa, lakini pia hata kule hapana mheshimiwa, tunatoa msaada wa kisheria na pia tunashirikiana na paralegal ambao wako na LSF kutoa msaada wa kisheria.
kwenye biashara zaidi. Naweza kufahamu katika mkoa wa Dodoma tumepokea kiasi gani na walioenda kiasi
Kwa wakiangalia kwa mfano mwaka jana tulipokea mashauri 7,307 kwa nchi nzima, lakini tumeweza kuyakamilisha mashauri 921.
au
Average inaweza ikafika chini ya 100 inaweza ikafika 50% mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa. Tumetoa msaada wa kisheria na tumetoa elimu na pia tumetoa court representation mheshimiwa. Asante.
Siku ya kwanza ya TLS
Ndiyo, pamoja na mawakili wa serikali mheshimiwa. Pia wote wapo ni member wa Tanganyika Law Society. Ndiyo. Lakini pia na sisi tuna deal na serikali kwa sababu tunapeleka mawakili kutokana na area of specialization kwa serikali. Kwa tunashirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria katika hilo na ofisi ya Attorney General. Asante sana mheshimiwa. Karibu sana katika banda letu. Asante sana mheshimiwa.
Baada ya kupata maelezo kutoka kituo cha TLS, na sasa anaelekea Legal Services Facility ambako nako atapata maelezo ya msaada wa kisheria unaotolewa na eneo hilo. Tusikilize kile ambacho waziri mkuu anaenda kusikia kutoka katika eneo hilo ambalo hivi sasa anafika LSF.
Salama Legal Service Facility LSF. Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi hapa mbele yako ni wasaidizi wa kisheria tunaopatikana katika jiji la Dodoma katika wilaya zote saba, lakini vile vile katika kila kata kuna msaidizi wa kisheria. Tunajihusisha na masuala ya kila kata, yes, kila kata Naam. Kila kata tuna msaidizi wa kisheria na katika kila wilaya. Kwa hiyo tuna wilaya saba na hapa tuliofika hapa ni wasaidizi wa kisheria wilaya saba wawakilishi. Na ndio. Karibu. Tunajihusisha na utoaji wa elimu, lakini vile vile tunajihusisha na kutoa elimu ya kisheria kwenye masuala ya ndoa. Tunajihusisha na zile kesi watu wakija na kesi zao tunawahudumia. Kama kutakuwa na uhitaji labda wa kwenda mahakamani kwa mtu ambaye anahitaji huduma, tuna hawa TLS ambao huwa ni wasimamizi wetu kwa Dodoma, tunawapeleka pale katika kitengo cha huduma ya msaada wa kisheria, basi wateja wetu pia wanahudumiwa kupitia hiyo huduma ya huduma ya msaada wa kisheria. Lakini vile vile tumejipanga na tumejiandaa vilivyo na kuipokea hii kampeni ya Mama Samia Legal Service Campaign Aid, ya Mama Samia Legal Aid Campaign. Tumejipanga kwenda kutoa elimu huko vijijini na tutaungana na zile timu ambazo tutakuwa tumepangiwa. Kwa takribani 2014. 2014, yes.
Hebu tupe uzoefu wa hili eneo kwa ni eneo gani zaidi katika mkoa wa Dodoma ambalo wananchi wanalalamikia zaidi na
Changamoto kubwa tunazokutana nazo sana ni masuala ya ardhi, mirathi na ndoa.
Yes, hizo ndo changamoto kubwa sana ambazo tunakutana nazo. Na kwenye
Kama taasisi kwa matukio kama hayo mnaongeza kampeni yenu mbali ya hii ya Samia ya kesi za kisheria.
naam, ndio, ndio. Ah, naomba nisaidie.
Kitu tunachofanya ili tuweze kuwasaidia wananchi, tumeweza kuwasaidia kupitia watendaji ambao tunashirikiana nao katika kila kata. Watendaji wa kata tunaweza kusaidiana nao pamoja na wa vijiji. Tunafanya pia mikutano ya wazi.